La vyeti vya kuhitimu. Wametunukiwa vyeti vya zawadi. Mungu amewajalia vipawa tofauti tofauti. Kwa hiyo walimu, kwa kuwa wao ni walezi, wametambua vipawa vya watoto wao. Kwa hiyo leo sikiliza kipawa cha mtoto wako na zawadi anayopata inafanana na kipawa chake. Vifuatavyo ni vyeti vya zawadi vya watoto wote wanaohitimu. Best Academic Achiever, huyu anaitwa Lathuri Shabani Nduguru, aliyefanya vizuri kitaaluma darasani kwa upande wa wavulana. Lathuri Shabani Nduguru aje achukue cheti chake na zawadi yake.
Soma mwana, soma we.
Tena Best Academic Achiever anaitwa Nerusigwe Uswege Ngoje.
Soma mwanangu, pengine utakuja kutuokoa we baadaye. Soma mwanangu, soma.
Anayefuatia ni Arithmetic Master, yaani ni mtaalamu wa kuhesabu huyu. Huyu anaitwa Colin Francis Mligo.
Mwanangu soma, yako napenda mwanangu some.
Anayefuatia ni vile vile Arithmetic Master anaitwa Patricia Silvanus Hiera. Anayefuatia ni Health and Environmentalist, ni mtaalamu wa afya na mazingira, anaitwa Dani Hezron Mwambalogile. Anayefuatia pia ni mtaalamu wa mazingira anaitwa Happy Pasco Kachegwa.
Baba yako napenda.
Anayefuatia anachukua tuzo ya L Life Skills Achiever, huyu anaitwa Milan George Nchimbi.
Mimi baba yako
Vile vile katika tuzo ya L Life Skills Achiever yuko Ascharia Nixon Mwambuya.
sikubahatika kusoma, soma mwana.
Tunaenda kwenye tuzo ya Creative Arts and Sports Achiever, wako wawili, Ernest Joseph Komba na Emanuela Joseph Mwingira.
Pia napenda mtoto wangu some, usome wewe, pengine unaweza okoa
Emanuela kama hayupo, mwalimu ampokelee kwa niaba.
familia yetu.
Inafuata tuzo ya L Literacy Skills Achiever, wako watoto wawili, Daima Michael Mbunda na Alois Joachim Cyprian.
Mtoto wangu.
Inafuata tuzo ya cleanliness, yaani huyu jamani mtanashati sana. Wako wawili vile vile. No, yuko mmoja kumradhi, anaitwa Ethan Dennis Tewele.
Kazi ya ulinzi ni ngumu na vumilia.
Inafuata tuzo ya Obedi, anaitwa Christopher Ombe Mari na Zulfa Salum Sanga.
Usome, soma we mwana, mama yako pia anapenda. Soma mwanangu, some. Nabeba kirungu na ng'atwa na mbu usiku kucha kwa ajili yako mwanangu, soma yako napenda.
Christopher Mari, mwalimu aje amchukulie kwa niaba. Inafuata tuzo ya leadership, yani good leader, tuna kiongozi bora katika darasa lao. Nayo wako watu wawili, Ivan Eric Malindisa na Grayson Cassian Mbawala.
Maisha bila kusoma ni magumu mwanangu.
Ivan, sogea mbele.
Soma.
Grayson Mbawala.
Mama yako pia
Inafuata tuzo ya Alphabetical Master, mtaalamu wa herufi za Kiingereza zile 26. Huyu anaitwa Elisha Erasto Mkongwa.
Soma.
Na anayemfuatia anaitwa Elia Amos Mbilinyi. Wote wameshika tuzo moja.
Mimi na mama yako hatuchoki
Elisha, naomba uje mbele. Elisha Mkongwa na Elia Mbilinyi. Huyo Mkongwa.
Fuata tuzo ya best friend. Yaani huyu ni kipenzi cha watu. Huyu bwana anaitwa Jemin German Kiwango.
Mungu akusaidie.
Anafuatana na mwenzie anaitwa Sabinus Deo.
Usome mwana,
Jemin, njoo uchukue zawadi yako.
Usome. Mama yako pia anapenda mwanangu usome. Nimebeba zege, pesa zote nimepeleka shule.
Hii tuzo ni ya Sabinus, anaichukua huyu ndugu yake kwa niaba. Lakini tuna tuzo ya Sports Star, wana michezo bora hawa. Tunao watu wawili, Diana Joseph Sadala na Fanuel Fabian Mkolela. Fanuel Fabian Mkolela.
Mwanangu soma.
Tunayo tuzo inaitwa Number Wiz. Mtu wa mafumbo anayejua kuchezesha namba, kaunga namba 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 namba, anapata namba fulani. Huyu anaitwa Eliana Eric Ngongi, yuko mmoja.
Robo tatu ya mshahara wangu wote nimepeleka shule. Mama yako pia anapenda. Mungu akusaidie.
La ugawaji wa tuzo kwa watoto wetu wanaohitimu. Sasa zoezi lililo